Na kutokana na nafasi ya mzazi kwa mtoto wake, ikawa matendo anayoyafanya mtoto mzazi anamnufaisha, na vile vile mzazi anamdhuru. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoelezea matendo ambayo mtu akifa yataendelea kuhesabiwa kwake kwa kupata madhambi na kupata thawabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au waladin salih, au mtoto mwema, yad'u lahu, ambaye atakana muombea dua huyo mzazi wake. Kinyume chake, ukizaa mtoto muovu una fungu lako la dhambi, fungu utakuwa nalo tu. Kwa nini wewe unufaike kwa mtoto wako kuwa mwema na usipate madhambi kwa mtoto wako kuwa ni muovu? Lazima utapata fungu lako. Kwa hiyo jambo la kupewa mtoto na Allah subhanahu wa ta'ala si jambo jepesi. Lau kama mtu anaweza akakaa akatafakari kwa makini na jamii tuliyokuwa nayo hivi sasa, uharibifu ulioenea katika jamii, anaweza akapunguza kuomba dua Allah kumjalia watoto kwa namna jamii ilivyoharibika.